Changamoto nyingi zinawakabili vijana katika maisha na ni nyingi mno. Inaweza ikawa ni moja au mbili. Kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinatokea kwenye media au kwenye maisha ya binadamu ambavyo vinaathiri utendaji na muonekano wa mtu kwa ujumla, na vinaweza vikaondoa hata heshima kwenye jamii na kuweza kuharibu kila kitu ambacho msanii, especially msanii, amekuwa akiheshimiwa. Nimemfahamu Young Dee tangu zamani sana, nimekuwa naye kwa kipindi kirefu sana. Nimemtengeneza katika mtazamo tofauti. Nimetengeneza nyimbo za kama Tunapeta, Dada Anaolewa. Ni nyimbo ambazo kijamii zilikuwa ni ngumu sana kueleweka kabla hazijatoka, lakini nilimconvince kwamba natamani uwe special, natamani kutengeneza kitu ambacho hamna mtu amewahi kutengeneza. Tulipojaribu zikawa zinafanya vizuri sana, na hata leo akiperform Tunapeta lazima tu itaendelea kupendwa. Ni nyimbo ambazo zinaweza kuwa na maisha marefu sana kwenye tasnia ya muziki. Matatizo ambayo yamempata Young Dee ni matatizo ambayo tumekuwa tukiyaongelea tangu zamani sana, kwamba jaribu kujiepusha kuwa katika vitendo ambavyo vinaweza kukuangusha kwenye tasnia. Lakini of course unajua katika maisha hasa ya muziki au filamu, tasnia yoyote ile, kuna vishawishi, magenge, washikaji na vitu kama hivyo ambavyo mara nyingi vinapotosha wasanii wetu na kuweza kuwaweka katika position ambayo huwa wanajikuta wanajuta au kupotea kabisa kwenye tasnia. Tuliona umuhimu wa sisi kuweza kuridhia maombi yake ya kuomba msamaha, na kwa kweli alifanya effort kubwa sana kututafuta sisi, sababu sisi tulipomalizana naye tulisema basi bwana, tumejaribu tumeshindwa, endelea na mambo yako. Lakini ilikuwa ni juhudi binafsi iliyomfanya yeye kuamua binafsi kwamba ninakwenda nyumbani, nakwenda kuomba msamaha, narejea nyumbani, nimeamua kuachana na ujinga, natamani sana kuweza kuwa mahali ambapo ni salama. Na tuseme tu kabla ya hapo kuna watu wengi walimapproach, kuna watu wengi tulikuwa tunaona wakiwa naye, lakini hatukuwahi kuona mtu yeyote ambaye alijaribu ku step forward kumsaidia kwamba bana tufanye hivi ili tuweze kukukwamua kutoka huko. Kwa hiyo alipokuja kuomba radhi, na mimi nilisema tangu kwenye interview ile ya Clouds kipindi kile kwamba atakapoomba radhi mimi siwezi kukunja moyo wangu. Mimi ni binadamu na mimi nina matatizo yangu binafsi. Kwa hiyo mimi sina sababu yoyote ya kumng'ang'ania mtu kutokumsamehe au kutokuridhia yale ambayo otherwise yalikuwa tofauti. Kwa hiyo tuliona kwamba kwa pamoja kama timu kwamba jamani, hebu tumsaidie. Na kwa kweli kabisa mimi niseme ukweli, sijawahi kumuona Young Dee wa hivi tangu nilipofahamiana naye mwanzoni, tangu kipindi alipotoka kwa Lamaa, kipindi tangu miaka 8 iliyopita.
Tangu miaka 8 iliyopita.
Huyu ni Young Dee tofauti kabisa na yule mnayemjua. Na niwahakikishie kitu kimoja, sio tu discipline, kwa sababu kitu kikubwa ambacho kwa kinamwangusha Dee kwenye tasnia ni discipline. Dee sasa hivi anamheshimu hata dada anayemdekia chumba chake. Umeelewa? Kwa hiyo nikamwambia kwamba unaweza ukafikiri ni kitu cha utumwa, lakini ndio namna ambavyo ni hulka, ndio namna ambavyo unapaswa kuwa hivyo. Na tumeishi naye sasa kwa muda mrefu kidogo, kwa muda gani?
Kama mwezi.
Karibu mwezi mzima sasa. Hana access na pombe, hana access na sigara, bangi, madawa, hana access chochote, hana access na ulevi wa aina yoyote ile. Na tulisema kwamba kama ni upepo utaisha kwenye wiki moja tu, kwa sababu upepo bwana unavuma na ukishavuma unapita. Lakini tumeona kwamba kuna effort ndani yake. Na mimi najaribu kila siku tutamkumbusha kwamba kaza hivyo hivyo, shikilia hapo hapo ili uweze kuprove kwamba umebadilika kweli na uko tofauti. Kwa hiyo labda tu nisichukue muda mrefu sana kuongea, niseme tu kwamba ni mtazamo mpya kabisa wa Young Dee. Mpaka nilikuwa nafikiria hata sijui tusimuite tena Young Dee. Lakini tunafikiri kwamba kama ataendeleza picha hii, nawaambia ukweli, na sio tu kwenye maendeleo binafsi ya kubadilika, lakini hata utendaji. Sitaki kuongea sana kwa sababu muda wetu pia hauturuhusu, lakini niwahakikishie kwamba hata wimbo mpya ambao anaufanya sasa hivi unaenda kutengeneza historia mpya ya tasnia ya muziki.
Tofauti.
Naomba niishie hapo.
Okay.